Right. Mtazamaji, ni kwa stari moja kwa hakika basi Rio kabambe sana tena zaidi. Hebu basi tukuingilie kwenye ruti za ma-introduction ya sinema. Ina maana basi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, hebu tukuingilie sasa kwa upande wa Tokyo, Japan, zaidi yani Kyoto, Japan, area za Nyawezi. Hebu tukuje kupata familia fulani ambayo hapa basi ilikuwa inajulikana kama Verbas Penda Yoshida Family. Unaona, kuna familia fulani ambayo hapa basi inaishi area za Nyawezi, yenyewe inajulikana kama Verbas Penda Yoshida Family. Na ile Yoshida Family iko na historia moja refu sana tena zaidi, kiasi kwamba kuna usundi fulani ambazo hapa basi zinakuwa kwenye hii familia, sundi na ambazo zinapatia nangwa kutoka generation moja hadi generation nyingine. Unaona, kuna sundi mbili ambazo zinajulikana kama Verbas Penda the Equals, sundi na ambazo zinapatia nangwa kutoka kwa generation moja hadi generation nyingine. Sundi zenyewe ndizo hizi. Unasikia hizi sondi zinapatianangwa kutoka hapa basi generation moja hadi nyingine. Ina maana sasa zimeweza kuishi kwa mikaka na miaka mingi sana tena zaidi. Hizi ni sondi ambazo hapa basi ziko na historia mrefu sana tena zaidi. Hizi ni sondi na ambazo hapa basi zimeweza kuishi kwenye hii familia ya Yoshida family. Lakini wakati moja zaidi mwaka wa 1945 zile sondi zilikuja sasa kupatianwa kutoka kwenye hii generation number hapa basi kwa era zenye hizi mpaka kwa generation number hapa basi nakuja. Na kama ilivyo kimila na desturi, Mothe akaweza kuchagua ka kijana kadogo akaweza hapa basi kupatiana hizi mosondi kutoka kwa generation moja mpaka generation nyingine. Sondi zenyewe zinajulikana kama Verbas Penda the Equals. Ni sondi mbili ambazo zinapatianangwa kutoka generation moja mpaka generation nyingine. Hii family inajulikana kama Verbas Penda Yoshida family. Dogo brother mpenzi mtazamaji, kale ka kijana kakaweza kuchukua sondi design kama hiyo. Hii basi ukipenda ni event namba hapa basi inafanyika ira zenye wezi, lakini kuliweza kuchomoka hapa basi mtu namba hapa basi alikuwa amekuja ira zenye wezi kuweza kuiba zero sondi. Kijana kwenda kupatiana zile mosondi akaweza kukata design kama hiyo, na zile sondi zikaweza kuibiwa. Dogo brother mpenzi mtazamaji, zile masondi mbili, zile masondi kwa jina la The Equals zikaweza kuibiwa na zikatokomea.
Hey, Roy, what did I tell you?
Alright, hebu sasa dogo brother mpenzi mtazamaji, tuchomoke area zenye hizo, tukuingilia sasa siku turiozo huku upande wa Los Angeles, California.
That's it, that's it.
Area zenye wezi, hebu tukuje kupata hapa basi kuna pigano ambazo zinaendelea area zenye wezi. Pigano baina hapa basi ya huyu jamaa kwa jina la Bazu wa Onyato na jamaa wetu Rick Murphy.
Do something! Come on, let him mix it up!
Sasa area zenye wezi, Bazu wa Onyato anamwambia Majembe nani? Challenger. Area Majembe nani? Challenger. Na kuna kijana ambaye hapa basi amekuja kujitazamia vita. Huyu ambaye hapa basi amekuvalia miwano, mtazame sana tena zaidi ya.
See you next week. Look at
Unaona? Amekuja kujitazamia vita area zenye hizi. Huku na yeye Majembe anampepeta jamaa wetu, anamwambia challenger.
Show him what a fighting.
Challenger. Majembe, majembe kitu gani nani? Eh? Majembe kitu gani? Majembe kitu gani nani? Huyu anaitwa Murphy, Rick Murphy. Wakiwa na yule Bazu Onyato aka Mr. Majembe. Jamaa wetu anampepeta Bazu wa Onyato design kama hiyo. Mpaka kaambua wewe nani?
You know who you just knocked on his ass?
Unapigaje majembe? Eh? Umefutwa kazi. Unapigaje majembe nani? Bazu Onyato apigangu hivi hivi vavarai. Unapigaje Bazu Onyato? Na kwa hivyo basi mtazamaji, baada ya jamaa wetu kuweza kufutwa kazi, aliweza kukuingilia sasa moja kwa moja mpaka manyumbani kwake.
Nada, all right.
Unasikia sasa ameweza kufutwa kazi, hana kazi yoyote, anaishi ngiri zenye uwezo dogo. Brother mpenzi mtazamaji, anaishi mpaka na hawa vijana. Na kwa basi jamaa wetu Rick Murphy
Three sisters.
ni ya kuingilia sasa manyumbani kwake, na unasikia ameweza kufutwa kazi.
Remember that.
Lakini mtazamaji, wale watu ambao hapa basi uliona kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, ile familia ya Yoshida family, kuna mtoto wa ile familia, watoto wawili yani zaidi mtu na brother yake, mtoto kwa jina la Toshio na mwingine kwa jina la Kiko, wako huku upande wa Amerika. Namna kwa nini? Mwanzo wenyewe ndio hawa walikuingilia kwake manyumbani kwake jamaa wetu Rick Murphy,
I'd like to talk business.
akamfahamisha anajulikana kama vile Spenda Toshio, na nataka tuweze kubonga biashara.
No, at the Your address.
Okay?
I get it. You're the Jap's lawyer.
Sasa alikuja sasa hapa basi kukaribisha upande wa ndani na jamaa wetu Rick Murphy.
So, no.
Sasa nikufahamisha tu kinagobaga dogo, brother mpenzi mtazamaji, huyu mtoto anajulikana kama vile Spenda Toshio, na yeye ni moja kati ya ile familia ambayo hapa basi nasikia ikijulikana kama vile Spenda Yoshida family.
Day.
Na sababu ya kutaka kuweza hapa basi kufanya biashara na jamaa wetu ni kwa kuwa ameweza kupata ule usondi.
I'm taking back to
Unaona?
Lawyer.
Ule usondi kwa jina la The Equals ameweza kupata na uko huku upande wa United States of America, zaidi area zenye wezi upande wa California.
You're not the right man for the job.
Zaidi kuna sistake area zenye wezi sistake kwa jina la Kiko.
And your friend.
Kwa area zenye wezi hao wote ni watoto na ambao hapa basi wako kwenye ile familia ya Yoshida family. Na sasa walikuja kumfahamisha jamaa wetu, sisi tunajulikana sana tena zaidi kwa upande wa Tokyo, na sababu ya kutaka kukukomboa wewe ni kwa kuwa wewe sasa hujulikani na hakuna mtu ambaye hapa basi ataweza kujua wewe ndiye ambaye hapa basi unasafirisha ule sondi kuchomoka huku upande wa United States of America mpaka kule upande wa Kyoto. Yani na kwa hivyo ndio sababu na ambayo tunataka kukukomboa wewe.
The sword. We have to return it to its home.
Tunataka uweze kurudisha usondi home.
Help.
Tunataka uweze kurudisha manyumbani na nitakulipa hapa basi pesa na ambazo unazihitaji kila siku mpaka uweze ku make sure kwa maana kwa hapa basi muweze kurudisha ule sodi
Your help.
Why'd you pick me?
We came to see the other man.
manyumbani.
You won.
What's my risk?
No one knows you. No risk.
Akamfahamisha kuna mtu ambaye hapa basi anakujua, na kwa hivyo tunataka uweze kutusaidia kupeleka ule sondi mpaka kule manyumbani kule upande wa Kyoto, Japan. Unaona? Ule usondi ambao hapa basi uliweza kuibiwa kwenye mwanzo mwanzo wa sinema umeweza kupatikana na huyu kijana kwa jina la Toshio. Na Toshio anataka aweze kumkomboa jamaa wetu. Mwanzo ule usuni unahitajika na watu wengi sana tena zaidi. Anataka kumkomboa jamaa wetu na ambaye hajulikani na mtu yeyote, aweze kupeleka ule usondi mpaka kwa upande wa Japan, uweze kurudishwa kwa mtu ambaye hapa basi anastahili kuwa na ule usondi.
Address and room number.
Akaweza kumfahamisha usondi kwa kwenye room yangu, nataka uweze kuja uchukue na kisha uweze kusafirisha moja kwa moja kuchomoka ile zenye uwezo kupanda wa United States of America mpaka kule upande wa Kyoto, Japan.
My belt.
Taxi driver. Yeah, some Japanese yen. So,
Akaweza kumpea do design kama hiyo, na yeye Murphy akamfahamisha,
You got yourself a deal.
You got yourself a deal. Umeweza hapa bayani, tumeweza kufanya deal. Nitaweza kukusafirishia ule sondi moja kwa moja mpaka kurupande wa Kyoto, Japan. Lakini akina Toshio na Akiko kuweza kuchomoka design kama hiyo. Dogo brother mpenzi mtazamaji, nataka uweze kuchungulia uone kuna mtu na ambaye anawatazama kule ruti kando. Ina maana basi kuna mtu na ambaye anawachunguza kina jamaa wetu Toshio.
Passengers aboard Japan Airlines flight number 43, originating in Los Angeles, your luggage can be claimed in the customs.
Kuna mtu na ambaye hapa basi anawachungulia kina jamaa wetu Toshio akiwa na sistake kwa jina la Akiko. Unaona? Na kwa basi jamaa wetu alikuja kuchukua lile bag na ambalo hapa basi liko na ule usondi, akakuja kukagua pale kwenye airport na kisha ni aweze kusafirisha moja kwa moja mpaka kule upande wa Kyoto, Japan.
Jamaa wetu Rick Murphy akakuja akamwonyesha afande, akamfahamisha huku ni golf ziko peke yake, hakuna usundi kwa area zenye wezi, hakuna nini, hakuna nothing afande.
Okay.
Na afande akaweza kukagua, hajui, hana habari hapa basi kuna usundi ambao umeweza kufichwa area zenye wezi, lakini haidhuru, jamaa wetu aliweza kupita design kama hiyo, na kwa hivyo sasa ni aweze kuchukua ndege aweze kujipata upande wa pili kwa upande wa Japan. Nami basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati, wacha nikupeleke sasa upande wa Osaka Japan, kwenye airport ya Osaka Japan. Jamaa wetu inafaa akiweza kufika area zenye wezi aweze kuchukua taxi na kisha hatimaye iweze kumfikisha upande wa Tokyo, Japan. Na hivyo basi jamaa wetu aliweza kuchomoka design kama hiyo, akakuja sasa kuchukua taxi na ambayo itaweza kumfikisha kwa upande wa Tokyo, yani Kyoto Japan. Lakini kuweza kuingia kwenye ile taxi, kuna magaidi ambao hapa basi walikuja na wakaweza hapa basi kumwanda jamaa wetu design kama hiyo, wakamfahamisha Vavara ye, unatupeleka mahali na ambako tunataka uweze kutupeleka. Sawa sawa, jaribu anything funny tuweze kukupiga risasi kuweze kukuangamiza. Kama zeketu akina Akiko ni wakati na ambao hapa basi na wao wanafika sasa hapa basi kwa upande wa Japana. Zaidi ndio wakati na ambao hapa basi wako kwenye airport. Na wenyewe ndio hawa. Hawana habari pia wao. Kuna magaidi na ambao hapa basi wanawachunguza. Kuna magaidi na ambao hapa basi wanawachungulia. Na mtazamaji utaweza kushangaa mbona magaidi wanawachungulia design kama hiyo. Mwanzo kama jamaa wetu, yani kama huyu kijana kwa jina la Tashio kujaribu kuingia ni kwenye gari, ona kuna jamaa ambaye hapa basi anavuta fegi ruti kando huku basi akiweza kumchungulia jamaa wetu design kama hiyo. Akaweza kupanda kwenye gari na kisha hatimaye basi akaweza kuchomoka. Wale magaidi na wao wakaweza kuwafuata. Kwani wako na nini akina jamaa wetu Toshio? Kwani Toshio ameweza kubeba nini? Hawa magaidi wanataka nini, ndugu brother mpenzi mtazamaji? Nami nikufahamishe tu kinago baga, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hawa magaidi wanahitaji ule usondi, na kwa hivyo walikuja kumfahamisha jamaa wetu, fungua hiyo bag, kuna usundi na ambao hapa basi kwa ila zenye uwezo upande wa ndani na ambao tunaohitaji. Jamaa wetu Rick Murphy kufungua bag akawafahamisha, mimi sina shida, usondi wenyewe ndio huu, haina haja muniwe juu ya usondi vavarai. Usondi wenyewe na ambao nimebeba ndio huu, uko area zenye wezi. Gaidi akakuja kukagua, huyu gaidi anajulikana kama Verospenda Ando. Huyu mercenary kwa jina la Ando akakuja akaweza kukagua ule usondi, akamfahamisha jamaa wetu, huu usondi ni fake.
Not it.
That's not it. Huu usondi ni fake. Kuja nikwambie. Jamaa wetu akaweza kufinywa jicho design kama hiyo vavarai.
Hey.
Don't bullshit me manzi.
Phony, you're
Hatujakuja hapa kupimana ujinga. Usondi original uko wapi nani?
real one.
Where is the original one?
I don't know.
Where is the real one? Jamaa wetu akamwambia kuna hatujui mahali usondi uko. Na kwa basi gaidi fasta fasta akaweza kudunga mawasiliano kwa mdozi wake akamfahamisha usondi na ambao tuko nao area zenye wezi ni usondi fake. Wezeni kusimamisha Toshio aweze kutuambia usondi original uko wapi. Akina Toshio wakuwa wanajongelea jongelea design kama hii area zenye wezi walishtukia nini? Magaidi mbele, magaidi nyuma, magaidi center, magaidi left, magaidi right, kila mahali kumejaa magaidi. Yule sister yake Toshio, yule sister kwa jina la Kiko akaweza kuchomoka design kama hiyo, kandere kujaribu kusaidia kaliweza kupigwa mara sasa design kama hiyo, nayo yule manzi kwa jina la Kiko akaweza kuchomoka mbio mbio design kama hiyo, akamwacha brother yake zenye wezi, brother yake kwa jina la Toshio. Babarai and right, tafuta huyo mtu. Jamaa wetu na yeye ndiye huyu ameweza kuandwa na wale magaidi.
Get in the van.
Rushwa kwa gari design kama hiyo, dogo brother mpenzi mtazamaji, anarushwa kama mzigo. Jamaa wetu Rick Murphy,
For
Toshio wameweza kukamatwa na yule gaidi kwa jina la Ando, akawafahamisha sikizeni nani huu sundi na ambayo mnasafirisha.
feel. I understand. Give you an example.
Unaona huyu Toshio, babake Toshio Ako na brother na ambaye anajulikana kama vile basi kupenda Hindio.
We're about to die.
Unaona?
For swords over.
Na Hindio yeye ni brother yake, yani Toru. Toru ni babake huyu kijana ambaye hapa basi yako ile zenye uwezi kwa jina la Toshio. Akafahamishwa wao ni ma brothers na ule uswondi
If you want to kill somebody, kill.
Indio anaamini babake, yani babake Akiko, yani babake Toshio sio mtu ambaye hapa basi alikuwa anafaa kupewa usondi, na kwa hivyo anaamini ule usondi unafaa kuwa wake.
Living, getting his brains kicked out, would learn to own business when he's off duty.
Unaona? Akamfahamisha mimi nafanya kazi gaidi fulani kwa jina la Hindio, na Hindio anahitaji ule usondi haraka faster, na kama kuna kitu mtafanya nani ni kuliweza kunipea huo usondi vavarai.
Common. But his
Mimi ni Mwamerika kama wewe na siwezi taka kuona Mwamerika mwenzangu akiumia juu ya vitu za Kinjapanizi, vitu kama vile usondi. Unakufiaje usondi vavarai? Nani? Niambie usondi uko wapi vavarai? Unasikia vile Toshio anapigizwa nduru, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Ina maana sasa huyu gaidi kwa jina la Hando yeye abana na machezo anaamini business. Cheki jinsi ambavyo hapa basi namkatakata, anamuuliza usondi orange uko wapi nani? Nafanyia kazi anko yako kwa jina la Indio na nahitaji usondi. Mpaka jamaa wetu akaona kata ataweza kuuawa na kwa hivyo akaweza kumfahamisha Varai. Usondi uliweza kufika ile zenye wezi zamani sana tena zaidi, na kuna vile ambavyo mtaweza kufanya mpate huo usondi. Tuliweza kutuma huyu jamaa na usondi fake, na kuna vile ambavyo mtaweza kupata usondi original.
No.
Usondi original ni kwa babangu, anko yangu, yeye ni mwizi anataka kuibia babangu usondi original, na kuna vile ambavyo mtaweza kuiba usondi. Jamaa wetu kujaribu kusaidia, akaweza kupata kando na yeye yule kijana kwa jina la Toshio, maskini wa Mungu, akachukuliwa na akaweza kurushwa nje design. Toshio akaweza kurushwa nje design kama hiyo, kuonwa kando, yuaitwa Ando, anamfanyia kazi Hindio anko yake Toshio.
About asshole. He said
Ina maana sasa yeye ni brother babake Toshio, yeye ndiye namba hapa.
they're on the road.
Basi naamini ule usondi ufai kupatiana kwa brother yake, unafaa kupewa yeye mwenyewe, na ndio maana unaona hapa basi natuma magaidi akina Ando waweza ku make sure kama nakuletea hapa basi ule usondi hujaweza kufikishwa kwake Toru. Toru namba hapa basi ni babake yule kijana namba ameweza kurushwa upande wa nje, kijana kwa jina la Toshio, na yule kamanzi, yani kale kamanzi kwa jina la Kika. Sasa jamaa wetu Rick Murphy akaweza kufahamisha Vavari, unajua usondi mahali huko na utaweza kutuambia. Na kwa hivyo aliweza kuletwa kwenye territory zake Hindio, mdozi wa magaidi. Sasa aliweza kuletwa kwake Hindio, mdozi wake huyu jambazi kwa jina la Ando akaweza kuletwa kwake, akafahamishwa Vavarai, wachana na mimi, kuja upatane na Kimoda himself, kuja upatane na Hindio mdozi wangu, umwambie hizo stori za ajabu unaweza hapa basi, yani zenye unaendelea kunipea.
Walking. He doesn't have to steal anything. He owns everything. He's got
Na unaona area zenye wezi wamejaa yani wameweza kujaza makamera zile zenye wezi, ma CCTV ziko kila mahali dogo brother mpenzi mtazamaji, ma CCTV zimeweza kujazwa kila mahali. Ina maana sasa kwake huyo Hindio kuna ulinzi yani, up to the maximum level, yani ulinzi na ambao kwa area zenye wezi ni ulinzi na ambao hapa basi sio wa kuchezea hata kidogo.
You can't even pee in this place without someone on a monitor somewhere.
Unasikia? Huwezi hata kojoa area zenye wezi kama uangaliwi na mtu hapa basi kwenye CCTV. Ina maana area zenye wezi kumeweza kujaa ma CCTV kila mahali, yani kumeweza kumulikwa.
Owner
Area zenye wezi kuna security na ambayo hapa basi ni hali ya juu sana tena zaidi.
building and
Na umeweza kusikia mtazamaji, ni kukaa kukisikia nikikwambia hii ndio, hii ndio, hii ndio, hii ndio.
from him
Wacha sasa nikuje kukuonyesha hii ndio mdozi kamili wa magaidi na ambaye anahitaji ule usondi shasha.
is in Japan. When you go below them,
Ndio mwenyewe ndiye huyu alikuja na kisha kuweza kuchomoa usoni na hapa basi ni moja kati ya zile musoni mbili zinajulikana kama vile basi kwenda the equals. Akakuja kuuchomoa na akaweza kuona ameletewa jamaa, akamuuliza huyu ni nani umeweza kuniletea Vavarai?
Do you recognize this?
Who is this?
This is the brother of the sword.
Akafahamishwa huyu sasa, yani hii sondi ambayo niko nayo ni brother ya ile sondi nyingine na ambayo natafuta, na kwa hivyo inafaa uweze kujua mahali usondi ulipo, ama otherwise
Boy here.
Na kuangamiza.
I don't believe that.
Jamaa wetu akafahamisha, hiyo ni ulimu unaniambia nani? Hiyo ni upuzi unaniambia, kuna vile ambavyo unaniambia eti hujui mahali usondi ulipo.
Silent.
Wewe ndio ulikuwa umeweza kulipo uweze kuleta huu usondi zenye wezi. Unafaa uweze kujua usondi uko wapi. Okay?
There's nothing better I'd like.
Nasichekangi na watu vavarai.
No.
Lakini jamaa wetu anamfahamisha vavarai yeye.
The States.
Sijui mahali usondi ulipo nani.
Ando, please.
Akafahamishwa Ando,
Perhaps our guest has had his head filled with lies.
huyo kijana ambaye umeweza kuniletea anakaa ako na uongo mingi sana tena zaidi.
I do not know what you have been told.
Sijui nini ambacho umeweza kuambiwa, lakini usondi namba umeweza kusafirisha kuleta ila zenye wezi ni wangu, sio wa bradhangu.
This country is mine. Some time ago. Not been standing.
Huo usondi unafaa kuwa wangu.
Raj on Oaken.
Babangu alitaka kuweza kupeana usondi, alikuwa anataka kupea bradhangu, na huo usondi nikaweza kuiba, lakini sikuweza kuiba zikiwa mbili, niliiba sondi moja, na sasa nahitaji huo usondi mwingine.
My sword for a carton of cigarettes.
Okay?
I'm sure.
I am sure.
Very proud to take back his little souvenir.
Nataka hapa basi kuweza kupata huo sondi mwingine.
For 37 years.
Kwa miaka 37 nimekuwa nikitafuta brother ya huo sondi mwingine, na sasa ni wakati wa kuweza kupata.
To Los Angeles. I was stupid. You too are very stupid.
Na nyinyi ni wajinga sana nani? Okay? Nataka huo sondi. Punde si punde aliweza kupigiwa simu.
Hello, Mr. Durston.
Hello Mr. Dustin.
No, it is
Huyo mtu na ambaye nimeweza kumwambia mumeweza kumnyonga, mmemnyonga.
you no commitment.
Nataka muweze kumkatakata, muweze kumweka kwa ka box, na kisha nataka niweze kupikiwa nyama zake.
Of course. 35 today.
Ha?
Well,
Nataka niweze kupikiwa nyama zake, niweze kukaangiwa vizuri na niweze kuletewa ile zenye wizi.
be reasonable.
Be reasonable Mr. Dustin. Nataka muweze kumkatakata.
If you were in my place, would...
Nataka muweze kumkatakata huyo jamaa na kisha muweze kunipikia nyama zake na kuja kuzikula sasa hivi. Sasa jamaa wetu anasikia jamaa eti anakatakata watu na anawakula.
No way.
Aliweza kutokwa na jasho. Cheki jamaa wetu.
Very good, isn't he? But he can peel skin off layer by layer.
Jamaa wetu aliweza kuingiza uoga. Cheki. Yaani unakula watu nani? Eh?
Only so.
Unakula watu. Ha.
What you tell the ass?
Jamaa wetu alianza kuchomoa, yani alianza kutiririkwa na jasho dogo, brother mpenzi mtazamaji, mpaka akamfahamisha. Acha nikwambie ukweli, hawa watu wameweza kunitumia
Like that. It makes sense.
mimi, sijui usoni mahali na ambako ulipo, lakini akafahamisha Vavara ye, lazima utaweza kuchomoa usoni mahali na ambayo ulipo nani, hata uweze kubonga mingi namna gani, kitu na ambacho tunahitaji ni sondi, sio wewe. Akafahamishwa, pelekeni jamaa mahali fulani wa fulani muweze kumfinya, na kisha aweze kusema huo sondi ameweza kuuficha wapi. Sasa unasikia jamaa wetu ni kufinywa, naenda kufinywa, maskini wa Mungu. Jamaa wetu ni kufinywa, naenda kufinywa manzee. Jamaa wetu ni kufinywa juu aenda kufinywa. Na unaona Akiko ako ile yenye uwezi kutazama jamaa wetu anapelekwa, aya ni jamaa wetu ni wapi na ambapo anapelekwa. Jamaa wetu akajua hawa gadhee wanaenda kumtesa yeye. Akasema hapana, lazima niweze kuepa. Jamaa wetu kwenda kuchomolewa kwenye gari akaweza kuingizwa kwenye room, akasema never. Never. Mnaenda kufinya, mnafinya nani? Mnafinya, mnafinya, mnafinya nani nani? Jamaa wetu akaweza kuchomoka mbio mbio shasha kwenye kampuni za kuweza hapa basi kutengeneza masamaki. Jamaa wetu ni mbio mbio kwenye kampuni la samaki. Jamaa wetu ni mbio mbio. Wale magaidi akina Ando na wao wako nyuma bampa tu bampa na yeye jamaa wetu basi kupenda jamaa wetu Rick Murphy ameweza kuamua never. Hakuna vile ambavyo hapa basi mtaweza kunikamata Vavarai.
Jamaa wetu Rick Murphy bio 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 ameweza kuwapa kuna vile ambavyo hapa basi mtaweza kunikamata vavaraye, amuweze mkanikamata kwa vyovyote vile. Jamaa wetu Rick Murphy Ando na yeye akokuru kando kuru upande wa nyuma yua mkimbiza kimbiza jamaa wetu manzi. Jamaa wetu ni mbio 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 mbio, amesikia hawa majamaa wanaenda kumfinya na hataki kitu kama hicho hapa basi kiweze kutendeka. Lakini kufika ile zenye wezi Ando mbele, magaidi nyuma. Jamaa wetu kumzubaisha kidogo hivi, lakini Ando aliweza kumdunga jamaa wetu design kama hiyo. Jamaa wetu naye akamwagia pilipili design kama hiyo na akaweza kuepa. Jamaa wetu aliweza kumwagia Ando pilipili design kama hiyo, lakini na yeye Ando ameweza kumdunga jamaa wetu mbaya mbovu, maskini wa Mungu manzee. Jamaa wetu ameweza kudungwa mbaya mbovu, mbaya mbovu sana tena zaidi, na yule Ando ameweza kudungwa matumbo ziko nje, maskini wa Mungu. Jamaa wetu Rick Murphy. Rick Murphy ameweza kudungwa matumbo ziko nje, dogo brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu ni kujikokota mdogo mdogo aweze kutafuta pahali na ambapo hapa basi angalau anaweza kujificha. Jamaa wetu mdogo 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 akaendelea hapa basi kutambaa na katambaa na katambaa na katambaa katambaa, anatafuta mahali ambako hapa basi anaweza kajificha. Mwanzo ameweza kudungwa na yule gaidi kwa jina la Ando, gaidi namba hapa basi anamfanyia kazi Yakuza kwa jina la Hindio. Kufika ile zenye wezi jamaa wetu alilemewa. Hapo sasa ndipo gaidi wake Indio aliweza kukuingilia na akaweza kumpata jamaa wetu. Vavaraye, umejaribu kuepa na kwa hiyo sababu na kuangamiza gaidi, kwenda kumwangamiza jamaa wetu. Cheki gaidi tungwa kisu design kama hiyo. Nani huyo? Manzi wetu Akiko. Kumbuka kamanzi na mako hapa basi ni kasistake yule jamaa kwa jina la Toshio. Kenyewe ndiko wake kalikuja kakamwokolea jamaa wetu, na kisha hatimaye basi kakamchukua jamaa wetu na kakaweza kumpeleka kwa manyumbani na kakaweza kumpea jamaa wetu matibabu. Na kwa basi baada ya miezi kadha wa kadha,
What's all right?
jamaa wetu Rick Murphy aliweza kujisikia sikia.
Just lie still now. You lost a lot of
Hii mtazamaji ni baada ya miezi kadha wa kadha. Jamaa wetu basi baada ya kutolewa kwa matumbo nje, ni wakati na ambao hapa basi ameweza kutibiwa, na ni wakati na ambao hapa basi sasa anajisikia sikia.
Shoot me.
We're drawing out the injury. An old family recipe.
Stinks too. Where am I?
Akakuja kafahamishwa ile zenye wizi sasa huku ndio manyumbani kwetu. Bradhangu Toshio, uliweza kuona vile ambavyo hapa basi aliweza kufanyiwa na yule gaidi kwa jina la yule gaidi kwa jina la Ando.
Better?
Must have been shot. And slapped around.
Lakini jamaa wetu aliweza kufahamishwa, tuliweza kukutumia hivyo ndivyo hapa basi magaidi waweze kufikiria wewe ndiye namba ulikuwa na usundi original, lakini usundi original sisi ndio tulikuwa tumebeba tukua hapa basi na bradhangu kwa jina la yani usundi original tuliweza kupatia mtu mwingine, yani tukiwa na bradhangu Toshio tuliweza kupea mtu mwingine aweze kusafirisha ule usundi. Mwanzo tuliona tukikupatia huenda wale magaidi wameishi kutuchunguza na wanaweza wakajua wewe ndiye namba hapa basi uko na ule sound original, na ule sound original kuweza kuchukuliwa manzi, utaweza kuenda up na yule gaidi kwa jina la Hideo. Gaidi namba hapa basi si namba hapa basi, yani anastahili kuwa na ule usundi. Unasikia, ule ni usundi wa familia wa hii familia namba hapa basi inajulikana kama vile basi penda Yoshinda family. Alright. Hebu sasa dogo brother mpenzi mtazamaji, tukuja kumpata sasa hapa basi kipenda mudhee fulani kwa jina la Toru. Toru mwenyewe ni huyu mudhee chicha. Huyu mudhee ndiye namba hapa basi anajulikana kama vile basi kupenda Toru. Na kumbe sasa Toru yeye ni yeye sasa nafaa kuwa na ule usondi. Unaona?
Huyu sasa ni wa Yoshinda family na ndiye namba hapa basi babake alikuwa anataka kumpea ule usundi, lakini ule usundi ukaweza kuibiwa na yule gaidi kwa jina la Hindio, na ule usundi mwingine ukaweza kupotea.
Look,
Na ndio maana unaona sasa huyu mzee alikuwa ameweza kutuma kijanake kwa jina la Toshio na kale kamanze kake, yani kale katoto kake kakasichana kwa jina la Kiko, waweze kurudisha ule usondi manyumbani. Lakini ule usondi unahitajikana na Hindio. Lakini hata kama Hindio alikuwa anahitaji ule usondi, ukweli wa maneno ni kwamba na kwetu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, moja kati ya zile usondi kwa jina la The Equals uliweza kufikishwa sasa, ndiye namba hapa basi unaona unachomolewa design kama hii. Usoni mwenyewe ndugu brother mpenzi mtazamaji, usoni mwenyewe ndiye huu. Hii sasa ni moja kati ya zile soni ambazo zinajulikana kama Verbas Penda The Equals. Finally ule uswandi uliweza kufikia mudhee ambaye hapa basi kulingana na mila na desturi, huyu sasa mudhee kwa jina la Toru, huyu ndiye ambaye hapa basi anafaa kuwa na ule usundi. Akaweza kukashukuru kabinti kake design kama hiyo, kale kabinti kwa jina la Kiko, na kisha jamaa wetu anamwambia babara ye
Hey, just I'll get the hell out. Hey, look, man, all I
Toshio alikuwa amebakisha pesa fulani na ambazo nafaa kunilipa.
I ain't even gonna charge you.
Nataka muweze kunilipa hizo pesa niweze kuchomoka ile zenye mimi niende upande wa Amerika nani. Mimi sio wenu, nyinyi sio wetu.
Yes, you got your end of the
Niko ile zenye wezi kufanya biashara nani. Usundi umeweza kufika? Na kwa hivyo nimuweze kunilipa. Akaambiwa kijana, tulia, wacha mzee afanye kazi yake. Na kwa basi Toru aliweza kufurahia sana tena zaidi. Usundi ndio umeweza kumfikia, The Equals imeweza kumfikia, lakini kijana wake kwa jina la Toshio ameweza kuangamizwa na yule gaidi kwa jina la Hando. Gaidi namba hapa basi anafanya kazi, anamfanyia kazi Yakuza kwa jina la Hindio.
Brother's ashes.
Yakuza namba hapa basi ni mbradhake huyu mzee na ambaye alikuwa hapa basi, yani ambaye alikuwa ameweza kutumana ule huu usundi aweze kupelekewa. Mzee usundi ameweza kupata, lakini kama kuna kitu ambacho hajaweza kupata ni kijana wake kwa jina la Toshio. Akakuja akaweza kurundisha usoni mahali nambako hapa basi na stahili. Jamaa wetu na yeye ni kutazama na tazama tu. Kamanzi kale kamanzi kwa jina la Kiko kanatiririkwa na machozi design kama hiyo mwanzo. Usundi kama uweza kufikisha ndio, lakini brother yake kwa jina la Toshio manzi, yani kwisha maneno. Usundi kakuja kwa area za Nyawezo, lakini kuna usundi moja na ambao hapa basi hauko area za Nyawezi. Unaona? Zinafaa kuwa sondi mbili, ndugu brother mpenzi mtazamaji, lakini sondi moja iko na Hindio. Mudhe na yeye anatokwa machozi design kama hiyo mwanzo. Kijana wake manzini kuiaga ameweza kuiaga dunia. Alright. Mudhe na yeye hapa basi unasikia yeye sasa ni master. Yeye sasa anajulikana kama Kupenda Sensei. Sensei, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kwa upande wa Japana inamaanisha master.
Pretty good, huh?
Sensei. Na kwa basi Mudhe anakuanga na shule namba hapa basi anafanyanga yani shule la kuwafunza vijana hapa basi martial art. Martial arts kwa jina la Bushido. Jamaa wetu anajitazamia tu yeye hapa basi ana story mingi, amengoja yule mudhe yani aweze kumlipa pesa na ambazo hapa basi zimeweza kubakia, na kisha hatimaye yeye aweze kujirundia manyumbani kwake kwa upande wa United States of America manzi.
Hey.
Okay if I sit down, are you afraid you'll too?
Bavarai. Naweza tukakaa hapa pamoja, nataka kukuuliza vitu nani.
What do you people do?
Nyinyi sasa nini mnafanyanga hela zenye wezi?
We meditate.
Akafahamishwa huwa tuna train,
We wait for the battle.
No.
tuna meditate na tunangojea vita.
If you're talking about
Sasa mnangojea vita namna gani? Nyinyi mnaweza mkapigana kweli?
some heavy artillery stashed around.
Naona kama nyinyi sasa ni watu hawana watu bure, muweze mkapigana. Okay. Unatuambia tuweze tukapigana? Wacha nikuonyeshe. Aya! Kijana wetu mpaka aliweza kushtuka. Nani? We! Hey! Kwani ni jokes? Mimi nilikuwa nafikiria ni jokes nani? Wako wapi wenye wanarusha mishale nani?
Where are they?
Where are they?
In the air.
Akafahamishwa in the air, wako kwenye hewa nani?
Killing each other for
Jamaa wetu kashangaa. Yaani nyinyi nilikuwa nafikiria ni watu wa bure, lakini sasa naona mko na vitu serious ile zenye wizi.
Master, you...
Lakini pia nyinyi bado ni wajinga. Mnauanaje juu ya mausoni nani? Jamaa wetu kwenda kumwona master akafahamisha, vua viatu nani? Vua viatu, wacha ujinga, hii sio Amerika. Unakuja kuona master kuwa umevaa viatu namna gani wewe? Alright. Na kwa basi jamaa wetu aliweza kuingia kwa upande wa ndani, akakuja kupata kijana fulani kwa jina la hapa basi Jiro.
Hey.
We.
You around here?
No.
Wewe ndio unafanyanga yani wewe sasa kazi ni kulima tu.
I'm here to learn the sword.
Akafahamishwa ni kweli zenye wizi hapa basi kufunza usundi nani.
You got a rake.
Before you learn the sword, you must first work hard.
Kabla uweze kufunzwa kung fu, lazima hapa basi kwanza ufanye kazi ile zenye wizi.
Jiro.
Najulikana kama vile basi kwenda Jiro.
Huh? Where'd you learn to talk English?
School, what did you learn?
Na nimeweza kukuingilia era zenye wizi hapa basi kuweza kufunzwa kung fu. Alright, wakati wa msosi iliweza kufika. Nataka sasa uweze kuona chakula na ambayo hapa basi wanakula kule upande wa Japana. Hii sasa ndio chakula na ambayo inakulangwa ile zenye wezi.
That's no.
Jamaa wetu akakuja kuuliza, hey, kwani mko na pets yani zinakaa namna gani? Akafahamishwa hizi sasa ndio chakula tunakula. Oh, chakula tunakula. Mnapika saa ngapi? Akafahamishwa vavara ye. Hakuna kupika. Unakula ikiwa hapa basi na kutazama design kama ya. Mtazamaji niambia, hata kama ni wewe. Utakulaje kiroboto na ambacho kina move move kwenye sahani? Ha? Hii sasa ndio jamaa wetu anafaa aweze kukula. Mpaka kale kamanze kwa jina la Kiko kalikuja kumfahamisha Vavarai. Hizi sasa ndizo ziko fresh. Ziko fresh kula nani? Jamaa wetu amechanganyikiwa na shangarada. Ah?
No.
Wewe. Wanakula chakula na ambacho hapo basi kinasonga songa kwenye sahani.
Don't let it touch your tongue.
Watu ni kumcheka, wanamcheka tu mwanzo. Ayai, mpaka wanakula minyoo ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wanakula minyoo. Jamaa wetu anashangaa rada. Kuna kijana ambaye alikuwa ile zenye wizi. Nice. Jamaa wetu anashangaa guy. Yaani mnakula minyoo.
Not me.
Akafahamisha Vavarai. Onja. Onja. Onja minyoo. Onja sasa, hii ni minyoo. Hii sasa ni mzuri sana hii. Jamaa wetu, oh! Jamaa wetu aliweza haya ni iliweza kubidi jamaa wetu kula zile minyoo, maskini wa Mungu jamaa wetu. Oi. Akasikia minyoo ina move move kwenye tumbo, kaamua kuweza kuongeza maji mwanzo. Zile minyoo anasikia zina swim kwenye tumbo na nini, zinaogelea kwenye tumbo zile minyoo.
Handle this I can.
Akafahamisha Vavara ye. Hata nyinyi mnaona sasa anakataa chakula yenu, nyinyi mnakula minyoo namna gani nyinyi? Hii chakula ni tamu.
Fried steak.
Oh!
Three gravy.
Mpaka kaparo na wasema hapa basi chakula ni tamu sana tena zaidi. Rick, shika hii chakula tukuongezee minyoo ingine baba raia.
Yeah.
Chakula ni tamu sana tena zaidi bwana. Ah! Jamaa wetu akasema nyinyi, inakuwaje hizi ndio chakula mnakula mara minyoo, mara viroboto. Sasa mnanipea kiginyoo nipeleke wapi nani? Mnanipea viwavi, viwavi napeleka wapi nani? Katapira. What if Jamaa wetu basi yani aindhuru akaweza basi kusema haina shinda, nimeweza kukuja kwenu, lazima niweze kukaa vile ambavyo hapa basi naparea.
Are raw. Me a war. A couple weeks ago, I'd be sitting on a cold floor.
Jamaa wetu akawafahamisha, mnaweza mkanipea ruhusa hivi niende hivi, nasikia kutapika tapika mwanzo, nasikia hizi minyoo zinaogelea kwa tumbo yangu vavarai. Chakula yenu ni tamu sana manzi. Jamaa wetu anasikia zile minyoo zinamfanya mfanya kwa tumbo, maskini wa Mungu manzi. Jamaa wetu anasikia zile minyoo zinamfanya fanya kwa tumbo.
変なごちそうでありがたいと大層な礼を言いよった。
Wanaacha wakimchekelea jamaa wetu design kama hiyo manzi. Jamaa wetu na yeye tazama shusha. Jamaa wetu ako kuru upande wa nje, nasikia minyoni kuogelea zinaogelea kwa tumbo, maskini wa Mungu. Ai. Watu wanakula viroboto namna gani wao? Punde si punde jamaa wetu alikuja kutazama akaona watu wanafanya urako ila zenye wezi. Watu ni zoezi wanafanya area zenye wezi. Akakuja akaweza kujitazamia akasema, ai, hawa sio kama majembe nani? Hawa si akina Bazu wa Onyato. Hawa sasa majembe wazitambui. Wanacheza kung fu. Lakini basi jamaa wetu akajaribu kuwaibia moves mbili tatu, lakini akaweza kukutwa maskini wa Mungu jamaa wetu.
Think.
We,
I stick.
unafanya nini hapo?
Listen.
Ha? Umekuja kutuibia?
Ass, I'll kick your ass. I'll kick any ass in this joint.
Lakini kawafahamisha Vavarai, sijali kama mnajua kung fu.
What? Yeah, shit.
Nataka kuweza kumtandika. Jamaa wetu akawafahamisha, akauliza, unafikiria tuko hapa nani kukula ndengu? Unataka kupigana eh? Nice one. Kubwa. Kubwa. Kuna mtu anataka kupigana hapa. Sasa jamaa wetu aliweza kuletewa jamaa fulani kwa jina la Kubwa.
Give you your
Mwenyewe ndiye huyu, sura mbaya kabisa.
Weapons?
No weapons.
Akafahamishwa kuna weapons.
There's no dishonor if you refuse.
Si unasema wewe unapigananga, wewe ni boxer, unachapanga mpaka Bazu Onyato majembe.
One.
Bas. Tunataka sasa uweze kutandika Kubo.
Come on, Kubo, let's get...
Kubo. Nice one. Majembe. Majembe. Haya. Wewe. Kwani hujui jokes nani? Haya. Jamaa wetu alikuja kuona huyu si Bazu Onyato. Kubo. Aya. Kubo sio mtu wa majembe ndugu brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu ni ujuchunge. Jamaa wetu alifikiria sasa njoo ametandika majembe. Ataweza kumtandika Kubo, lakini jamaa wetu aliandaliwa kama mtoto mdogo. Wewe. Jamaa wetu ngana, lakini wapi? Mpaka kale ka kijana kwa jina la Jiro kaliweza kumhurumia. Kamanzi kwa jina la Kiko kaliweza kumhurumia vile vile. Majembe, majembe kitu gani nani? Jamaa wetu alipigwa na akaambiwa good night. Good night. Aende ukalale nani? Mpaka yule kijana, yani yule jamaa kwa jina la Kubo akamchekelea jamaa wetu, na kisha hapo basi hatimaye ikasemekana aweze kupewa pesa zake na aweze ni kuchomoka. Akachukuliwa design kama hiyo na akapelekwa garage baada ya kuweza kurekebishwa. Baada ya jamaa wetu kuweza kurekebishwa kutolewa garage, akasema nyinyi, ai, wacha niende nikapigane na majembe. Huyo Kubwa nani hapa basi ni mambo mbaya. Jamaa wetu ameweza kusikia Kubwa ni mambo mbaya. Kale kamanze kwa jina la Kiko kana mtazama jamaa wetu design kama hiyo. Yaitwa Kubwa. Ameweza kumtandika jamaa wetu vita moja ndendri na kisha kafahamishwa Vavaraye kwenda huko. Nenda. We nenda zako Vavarai.
Jamaa wetu ameweza kuona yenyewe hawa watu abana machezo. Hawa watu, hawa wanafunzi wake Toru yule mwana Yoshinda family hawana mchezo hata kidogo. Kwa basi jamaa wetu kuweza kupewa pesa zake, akaweza kuchomoka na akaweza kuja kwenye club kuja kujionea sasa mambo inaporea namna gani huku upande wa Japan. Akakuja kashika kamnyweso design kama hiyo, ni kutulia tu, yuataka kuweza kuitisha kamnyweso.
Miss? Miss?
Wewe kuja kidogo hivi,
Now you tell me.
nataka uweze kunipea kamnyweso.
Just, huh?
Okay?
Yeah?
Chukua hiyo, nataka uweze kunipea kamnyweso.
Take the week off.
Thank you, sir.
Hiyo na yenyewe basi uweze kujiburudisha. Lakini jamaa wetu kuweza kuchomoka baada ya kuweza kukunywa kamnyweso akafahamisha Vavarai,
How about yourself?
uko na ndeni kubwa sana tena zaidi ya zenye wezi Vavarai
You gotta be.
ya muziki, kuweza kujitumbuiza na tumrembo.
What is this?
Uko na ndeni kubwa sana tena zaidi. Lakini punde si punde, ndugu brother mpenzi mtazamaji, cheki ni nani aliweza kukuingilia mahali na ambako jamaa wetu alipa. Jamaa wetu kwenda kuchomoka kafahamisha Vavarai, kuna mtu namba hapa basi anataka muweze kubonga.
Sir?
Nani huyo?
I'm very sorry, sir.
Kumbuka yule gaidi wake Indio, gaidi kwa jina la Ando. Ako area za Nyawezi. Jamaa wetu kwenda kuchomoka.
Rick!
Ando mwenyewe ndio akamfahamisha Rick, kuja nataka tuweze kubonga. Jamaa wetu kujaribu kuepa gaidi. Haya. Vavarai, si uliepa ukaacha umenimwagia pilipili Vavarai. Kuja tuweze kubonga kama wanaume. Nataka tuweze kubonga kama wanaume. Kaa chini.
How you find me?
All the American wise guys in Kyoto end up in this.
Akamfahamisha Vavara, ulinimwagia pilipili ukaepa
Very good at this game.
na nimekusamea.
Talk about drugs.
Okay?
Casinos in Thailand.
Nataka sasa nikuulize Vavarai,
They were home.
uliweza kulipa pesa ngapi
States.
kuweza kupeana huyo sondi kufikishia huyo eti huyo jamaa anaitwa Toru huo sondi? Eh?
Forgiven.
Uliweza kulipa pesa ngapi? Nasikia waliweza kukulipa 2,000. Na sasa unataka kurudi upande wa Amerika uende ukapigana na akina Majembe. Ulipengwa yani, unajua ukipigana na Majembe unaona kama utapata pesa ngapi? Si unalipangwa chwani eh.
So, and
Kupigana na Majembe unalipwa chwani. Mimi ni mtu mzuri nani? Nataka niweze kukupea deal. Okay?
the old man got the sword back.
Nataka huu sondi niweze kurudisha. Nataka uweze kurudi kwenye hilo shule lake Toru. Uweze kumfahamisha unataka uweze kufunzwa martial arts kwa jina la Bushido.
All was worth of damage to my...
Ulilipa $2,000, mimi nitakulipa $13,000.
Go back in there.
Kazi ambayo unafaa kufanya, rudi kwake Toru, umwambie kufunze, atakukubali.
Study. One.
Akikukubali, iba usondi uweze kuniletea.
And so,
Ukiniletea usondi, nitaweza kukulipa $13,000.
the other two?
Na ndio uone niko serious, ndio hii $5,000.
Hey, old buddy.
So nimebaki na ngapi? $6,000.
Because you don't want to be a sack of the river.
Na kutrust. Lakini kitu kikudanganya tujaribu kuepa nani? 24/7 najua mahali na ambako ulipo. Nitaweza kukuangamiza. So jamaa wetu aliona kuna otherwise. Hawezi akaepa huyu gaidi kwa jina la Ando. Anajua hizi mitaa za Japan vibaya sana tena zaidi.
Your guy.
Lakini basi jamaa wetu kuwa na lingine wala kuweza kurudi kwake yule Master Toru.
Teach me, I'll do it.
Na kisha aweze kumfahamisha Master yeye, nataka uweze kunifunza Bushido.
Must kneel.
I don't kneel. Anything else?
Jamaa wetu akaambiwa piga magoti, akasema mimi kupiga magoti na nini kule upande wa Amerika tupigange magoti. Hiyo ni kitu na ambacho siwezi nikafanya.
He says he will accept you.
Akafahamishwa Master ameweza kusema atakukubali.
Studying the master's way.
Na uko na bahati sana, Master huwa akubali watu ovyo ovyo.
Be long.
Watu wengi sana tena zaidi, watu kama kina, unaona vile kina kale katoto kwa jina la Jiro kanafanya kazi, ndio kaweze kukubaliwa na master. Sasa jamaa wetu aliweza kuja kuletewa hawa, yani aliweza kuchukuliwa na master na akaanza kufunzwa Bushindo martial art na combination ya kung fu. Akaambiwa, unaona vile nimekata huo mti, nataka uweze kukata, jaribu kukata huo mti. Ah, rahisi. Ah, hii ni rahisi bwana. Nga, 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 nga. Jamaa wetu kujaribu kukata mti, kisu ndicho ambacho kinataka kukatika bandara aweze kukata mti nani. Akakuja kuona yenyewe manzi, hawa watu nilikuwa naona kama wanafanya kazi bure, lakini wameivia training. Angalia vile ambavyo anachungulia rusuni. Mwanzo yeye kwa area zenye wezi, mission yake ni aweze kuiba ule usundi, aweze kumpelekea hapa basi yule gaidi kwa jina la Ando. Mwanzo Ando alimfahamisha jamaa wetu kama ataweza kupata ule usundi ataweza kumwangamiza mwanzo. Anajua jamaa wetu uko wapi. Kale ka kijana kwa jina la Jiro kanajitazamia Ruchikanda. Master akakuja kuambia kaeni chini. Nataka sasa kuona mumefikisha training wapi. Kila mtu achukue mtu na ambaye ako nyuma yake, mmoja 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 mmoja. Jamaa wetu cheki nani ako nyuma yake. Kubo, yule gaidi kwa jina la Kubo, yule mwanafunzi kwa jina la Kubo, samahani mtazamaji, yule mwanafunzi kwa jina la Kubo na anamtandikanga jamaa wetu. Jamaa wetu jaribu, lakini wapi? Kubo anamtandikanga kijana wetu mbaya mbovu, maskini wa Mungu. Jamaa wetu akasikia kuna mtu ambaye anateteshwa na kisha akaweza kuamua hapa basi kuja kuweza kuchungulia na mambo inaendelea namna gani era zenye wezi. Akakuja akapata ni kaparo. Anakafahamisha kijana, enda ufue nguo tena. Kama unataka kuweza kufunzwa martial arts, enda ufue hizi nguo tena nani, umefua nguo vibaya. Na unaona maskini wa Mungu ni katoto kandogo na ambako hapa basi kanafanyishwa hii kazi manzee. Nataka uweze kumtazama huyu kaparo vibaya sana tena zaidi mwanzo. Huyu kaparo sio mtu wa kuaminika hata kidogo. Nitakuja kukufahamisha kwa nini mtazamaji.
Love.
Kaparo sasa yeye ndiye deputy wa hapa basi master, yani yeye ndiye hapa basi ukipenda deputy sensei. Na kwa basi jamaa wetu akakuja kukaita kale ka kijana kwa jina la Jiro akakufahamisha. Kuja ile zenye wezi, nataka tuweze kubonga moja mbili tatu vavarai.
With you, come on.
Kakijana kakaweza kukuingilia area zenye wezi kakamfahamisha vavarai. Mimi sijui kama nitaweza kufunzwa hii kitu manzee. Mbona nalia? Huh?
I know how you feel.
I know vile unafikiri, yani nasikia uchungu wako nani.
No like boat.
Yeah. Rick no like boat. Jiro, how old are you?
7.
Uko na miaka ngapi? Kijana akamfahamisha niko na miaka 7 vavarai.
You're gonna find out. There's a lot.
Akamfahamisha, unajua hii dunia kuna vitu mingi sana tena zaidi na ambazo hapa basi unaweza kufanya. Lakini nimekuja kuona wewe sasa uko focused na unataka kukua warrior.
Come on, come on, come on.
Kakijana kanalia kanasema, oi, mimi sijui nitawahi kuwa warrior siku gani mwanzo.
Listen.
Master na nikijaribu kumwambia niweze kunichukua, ananiambia nifanye kazi.
No kidding, I wouldn't lie to you.
Lakini kijana wetu akamfahamisha. Nilisikia master akiweza kusema,
He knows a warrior when he sees one. I'll bet someday real
wewe sasa hapa basi utakuja kukua warrior moja na ambaye hapa basi ni mkubwa sana tena zaidi. Na unaonekana kama manze kajina la hakika kwa kawaida zenye uwezi ni kusikiza kanasikiza.
All you need is patience.
Unahitaji kuwa na subira.
Yeah, patience.
Kuwa na patience. Master atakuja kuweza kukufunza na ataweza kukutraina hii martial art.
Wanting something so No. No.
Master ataweza kukuja kukutraina na utakuwa hapa basi mwanafunzi na ambaye hapa basi ni hatari kubwa sana tena zaidi ikikuingilia ni kwenye hii martial art kwa jina la Bushindo.
It was a very
When Rick was Jiro's clothes, have patience.
Alright. Na kwa hivyo kijana akaweza kuchomoka design kama hiyo, dogo brother mpenzi mtazamaji. Alright, kijana wetu na yeye Rick Murphy aliamua kuweza kuiba ule usondi shasha. Mission yake na ambaye amekuja ile zenye sio kurani Bushido, sio kufunza Bushido, amekuja ili zenye kuweza kuiba ule usondi kwa jina la The Ikuza. Akakuja kapatana na monk fulani ile zenye weza kumfahamisha babara hii. Mimi ni matembezi, niko matembezi huku tu, nafanya jogging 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 jogging.
Good night.
Good night.
Night.
Good night. Monk akaweza hapa basi kuelekea hapa basi kwenye marazi, akaenda kulala. Jamaa wetu na yeye akaendelea na mission yake, lakini nataka uweze kutazama Monka kwenda kulala. Aliweza kusimama design kama hiyo manzi, anafikiria jamaa wetu huenda ameenda kufanya kitu kingine. Kijana wetu akakuja na akaweza kuchungulia, yataka kuweza kuchukua ule usonde kwa jina la The Echoes na kisha hatimaye basi aweze kupeleka kwa yule gaidi kwa jina la Anda. Kijana wetu Rick Murphy akakuja na kisha hapo basi hatimaye akaweza kuchukua ule usoni, akaweza kusunda design kama hiyo na kisha ni aweze kuchomoka. Mbio mbio kijana wetu Rick Murphy akaweza kuchukua ule sundi sasa, akaweza kutoka nje design kama hiyo, na kisha moja kwa moja ni aweze kuchukua ule sundi na kisha hatimaye hapa basi aweze kumfikishia yule gaidi kwa jina la Ando, lakini kwenda kupita ile zenye aliweza kushtuliwa. Aya, wewe wewe, ni paka maskini wa Mungu, ni paka dogo brother, mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu akaanza kukagua ule usondi sasa, akaanza kutazama ule usondi, anacheki ule usondi umeweza kuchongwa hapa, basi michongo design kama hiyo. Ina maana sasa huu ni usondi wa familia, uko na historia kubwa sana tena zaidi. Jamaa wetu mpaka aliweza kujiquestion, akaanza kujirundi kwa mawazo yake, akaona yenyewe sio vizuri niweza kuiba kitu na wacho hapa basi ni cha kifamilia, kitu na ambacho kiko na historia kubwa sana tena zaidi, sio yani, sio vizuri niweze kuwaibia. Na kwa hivyo jamaa wetu akaamua tu kuweza kurudisha ule usondi manzee. Jamaa wetu aliweza kuona yenyewe sio kitu kizuri, na kisha hatimaye akaamua kuweza kurudisha ule usondi sasa. Master ni wakati na ambao anagundua hapa basi usondi umeweza kupotea. Jamaa wetu akaweza kumkagua master. Master na yeye haamini kwamba na kweli jamaa wetu anaweza kafanya kitu kama hicho. Lakini mtazamaji, ni kufahamishe tu, master sio mjinga. Kwa nini aliweza kumfahamisha jamaa wetu namna gani?
You saw me.
Nilijua tu.
You saw me the whole time.
Always I know.
Nilijua utawahi weza kujaribu kuiba usondi.
Take the sword.
What if I just went ahead and ran?
Jamaa wetu akamwambia, what if ningeenda na nikimbie nayo kabisa? Akaamua, tazama nyuma yako nani? Unafikiria tu kwa tulikuwa randa yako mbaya sana tena zaidi. Tulijua tutaweza kuiba. Cheki! Mamonk. Wanafunzi wengi sana tena zaidi walikuwa randa ya jamaa wetu mbaya sana tena zaidi. Unasikia huu ni usoni wa kifamilia.
I couldn't do it anyway.
Lakini jamaa wetu ameweza kujirundi yeye mwenyewe na master kaona enyewe kijana wetu hakuwa na nia ya kuiba ule usondi, ameweza kujirundi yeye mwenyewe akamfahamisha master, usondi ni wako master, usondi ni wako master manze.
Kama kuna kitu ni chako master, ni hiyo sword.
Please take
Na naomba uweze kuniforgive, naomba uweze kunisamehe na uweze kunichukua.
証明するのだ。
Lakini master kamfahamisha Vavarai,
You must self to him.
You have to prove to me that you are worth it. Lazima uweze hapa basi kujiprove, lazima hapa basi niweze kuona yenyewe unataka hapa basi kuchukuliwa. Sasa jamaa wetu alikuja kupewa punishment ndio aweze kujiprove kwake master kwamba anakuletea hapa basi ako sorry.
So now,
Akashimba simo design kama hiyo na kisha niwaweze kumfukia mtazamaji.
no water, no shade. Body. Concentrate on other things. Just stay in as long as you can.
Akafahamishwa sasa Vavarai ye. Ha.
Stars at night are big and bright. Deep in the heart
Itabidi umeweza kuporea hii area zenye wizi kwa siku 5.
of the one I love.
Sasa tazama jamaa wetu mahali na ambako hapa basi ameweza kufukiwa.
Texas.
Usiku mzima
This is bullshit.
anashinda kwa baridi design kama hiyo, anakesha area zenye wezi akiwa ametokelezea tu kichwa peke yake mtazamaji.
Dumb shit.
Asubuhi na mapema alikuja kuletewa chakula, lakini mwenye alimletea maskini wa Mungu ni Kubo. Kubo ndiye namba hapa basi ameweza kumletea chakula jamaa wetu. Akakuja akamwambia Vavarai ye, nataka ukule harufu. Sasa tazama Kubo madharau na ambayo yako nayo. Jamaa wetu ameweza kufikiwa kila mahali mpaka mikono, lakini anakuja naweka chakula mita 1 kutoka mahali na ambako jamaa wetu wako. Enjoy your breakfast. Have a nice meal manzi. Sasa jamaa wetu anashangaa. Madhara hii, yezi mtu anakuanga na madharau, lakini hii ni madharau kiasi gani manzi? Jamaa wetu ni harufu tu ananusa. Oh, jamaa wetu. Mpaka wadudu wanakuja wanaanza kukula chakula yake jamaa wetu maskini wa Mungu. We, leta chakula. Wewe ni kama hutaki chakula?
The worm all out.
Alright. Sasa nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ndipo majambo zinatokea. Mwanzo, oi, panya mutembei iliweza kutokea shasha.
Out of here.
Panya imeweza kutokea. Jamaa wetu anaambia toka kwenda, lakini kumbuka jamaa wetu hana mikono, hana miguu, ni kichwa tu. Nataka kuingia kwa shimo. Panya mtazamaji, naona mdomo wake jamaa wetu, naona kama ni shimo. Jamaa wetu anajaribu kuifukuza ile panya. Jamaa wetu anajaribu kuifukuza ile panya mwanzo, unajua hii panya inaweza ikamfanya mbaya mwanzo. Hana mikono, hana miguu. Jamaa wetu siku nenda siku rudi,
What?
anaporea tu ile zenye wezi. Ataporea ile zenye wezi kwa siku 5. Aliweza kuletewa maji na kakijana, lakini akamfahamisha Vavarai
Maybe Jiro did too.
mpaka Jiro anamfahamisha kama kuchimba shimo uweze kujifukia kwa siku 5 kuna kufanya kuwe sonja. Naona hata mimi hapa basi nafaa kuweza kujifukia ile zenye wezi, nione kama angalau hapa basi master ataweza kujaribu hapa basi, yani kunifunza kung fu. Mpaka nyakati za usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kukinyesha design kama hiyo, jamaa wetu bado ako pale nje kuweza kuprovia master kama na kweti hapa basi ako sorry na anahitaji hapa basi kuweza kufunza kung fu. Mvua inaendelea kunyesha design kama hiyo. Sasa jamaa wetu, oi, njaa imemtandika mpaka anataka kukula hapa basi hii insect. Jamaa wetu anataka kukula ntongo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Jamaa wetu ameamua aka lazima nikakule kahaka nikale mtazamaji. Jamaa wetu akakasunda design kama hiyo. Imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, cheki vile ambavyo ngozi yake imeweza hapa basi kuchakana kutokana na kupigwa hapa basi na mwanga wa jua. Imagine anakula mpaka, ndugu brother mpenzi mtazamaji, yani anakula mpaka wadudu. Ina maana jamaa wetu ameweza kutandikwa na njaa mbaya mbovu. Baada ya siku 5 Ndipo na ambapo sasa alikuweza hapa bishi kuweza kukuingaria. Na sasa akakuja kumtisha jamaa wetu akamwambia, Baba Raye, wewe ni msaliti ndio unafaa kuangamizwa. Jamaa wetu, wewe hiyo mpaka jamaa wetu akashtuka, kumeenda namna gani? Master ni kumtisha tu, alikuwa anamtisha jamaa wetu. Akafahamisha wanafunzi, endeni muweze kufukua jamaa yenyewe, nimeona ako dedicated na nataka kuweza kufunzwa martial arts. Siku 5 master.
Long did you last?
Wewe ulifukiwa siku ngapi?
5 days.
5 days. Hata mimi niweza kufukiwa siku 5 ndio niweze kufunzwa kung fu na nini. Sio wewe peke yako? Hata mimi niliweza kufukiwa kwa siku 5 ndiposa niweze kufunzwa kung fu. Alright. Sasa jamaa wetu alikuja kufunzwa hapa basi kutumia Ninja Stars. Baada jamaa wetu wazi kuweza kukubaliwa, alikuja kufunzwa sasa kutumia Ninja Stars. Akafahamisha Vavari unafanyanga hivi. Rick
Sensei Yoshida wants to see you.
Sensei Yoshida anafaa anasema anataka kukuona bwana Master Yoshida. Kijua ataka kuweza kuonana na wewe. Hapo sasa ndipo jamaa wetu alikuja kufahamishwa.
In Japan, a duel is called Keto.
Akafahamishwa kuna kitu ambacho kinajulikana kama vile wasipenda Keto. Unaona? Hii sasa ni challenge. Unaona? Hii ni challenge, a matter between life and death.
Swords.
Sasa hapa basi yani mbradhake Master Toru yule gaidi kwa jina la Indio ameweza kumchallenge jamaa wetu, yani ameweza kumchallenge hapa basi Master Toru waweze kuingia hapa basi kwenye ketu, kwenye ile hapa basi a fight between life and death,
Do other
Suffer dishonor.
Waweze hapa basi kupigana.
Will be accompanied.
Mwenye namba hapa basi ataweza kuwin, aweze kuchukua usundi. Mwenye namba hapa basi ataweza kulose, atakuwa hapa basi ameweza kuangamizwa. Na kwa hivyo kama desturi ya duo, yani kama desturi ya ketu, inafaa hapa basi mtu aende na watu wane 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 wanafunzi wake.
奴らの盗っ人。
Na kwa hivyo master ameweza kukuchagua wewe kuwa hapa basi moja kati ya watu wane na ambao hapa basi mtaandamana na master kwenda kufanya ketu ama basi kupenda ile challenge, na ifai kuingililiwa hata kidogo. Nyinyi ni mawitness, vita itakuwa hapa basi kati ya huyu gaidi kwa jina la Indio na mbradhake Master Toru. Sasa Indio alikuja akamfahamisha Vavarai,
兄さん、
bradhangu,
時間の無駄は省こう。
najua umekuja ila niweze kupigana na mimi, lakini mimi sina haja na vita.
刀は2本とも私の
Hizo uswandi mbili ni zangu, niko na moja na uko na moja, na nazihitaji zote.
というものを当てたのか。
Lakini Master Toru anamfahamisha Vavarai, haumesahau tunafaa tupigane, tunafaa tupigane, a matter between life and death, a fight to the death. Mwenye taweza kuwin aweze kupega uswondi. Lakini akamfahamisha Vavarai, is either unipe uswondi
2本とも絶対にお前
ama uweze kuangamizwa, na sina time ya kupoteza, umekataa kunipea uswondi. Sawa sawa basi,
行かなくちゃいけない。他に仕事は。
mimi naenda.
待て。
Vijana angamizeni huyo mtu na muweze kuniletea uswondi. Sasa akina Ando wakaweza kutumwa. Akina Ando wakaweza kutumwa. Jamaa wetu kucheki hao watu wako na mabunduki. We. Hawa master huwezi ukawezana na wao.
Spiritual look.
You can never fight a gun by a sword. Huwezi ukapigana na bunduki na uswondi nani?
Sword's the only thing Hideo wants that he doesn't own.
Akafahamisha Vavari ileta uswondi ama tukupiga risasi. Lakini jamaa wetu alikuja kamuhanda master akawafahamisha.
Stein here, Hideo!
Vavari ye. Sitaki mtu akufe.
Take that sword out of your belt.
Hando, uliniambia niweze kukuletea usundi.
Kuja uchukue usondi sasa, nimeweza kukushikia huyu mtu.
Take it out.
Chukua usondi na mimi uweze kunipea pesa zangu zenye tuliweza kujandiriana. Mpaka master anamuuliza, why manzi, mbona manzi?
Schmuck, I thought you were.
Mpaka Ando akamfahamisha, nimefurahia wewe si mtu mjinga kama hawa Majapaniza. Lakini mtazamaji, nataka kuweza kufahamisha hii yote ni setup. Hii yote jamaa wetu wajaweza kusaliti master. Hii yote ni setup ya kuweza kuwaleta hawa magaidi karibu. Jamaa wetu na master wakaweza kuwepa design kama hiyo, lakini mwanafunzi mmoja akapata risasi design kama hiyo, lakini master akaweza kufaulu kuchomoka akiwa na kina jamaa wetu design kama hiyo. Akina Ando, wale magaidi kwa jina la akina Ando wanajaribu kufyatua marisasi design kama hiyo, lakini wapi, akina jamaa wetu wakiwa na yule Master Toru wameweza kuepa design kama hiyo. Jamaa wetu, hiyo ni setup. Mwanzo aliona master akijaribu kupigana na wale watu na wako na mabunduki, hakuna vile ambavyo hapa basi angeweza kufaulu. Sasa jamaa wetu anashangaa, master, nitakwambia siku ngapi, tafuteni mabunduki bwana. Yes, mnajua kung fu, lakini hakuna vile ambavyo hapa basi mnaweza kupigana na mabunduki na mausondi.
Excuse me.
Sensei, master, excuse me.
Sensei, excuse me.
Excuse me.
We can't fight guns with swords.
Hatuwezi tukapigana na watu na ambao wako na bunduki sisi tukitumia mausondi vavarai.
Don't you understand? He won't play by your rules.
Huyu jamaa hawezi akacooperate. Alikuwa amekuitia a fair challenge. Sasa ona yeye amekuja na mabunduki na akakuja na magaidi wake.
Tell them and you're gonna get them all killed.
Na watu wote wako ukiwaambia kitu watafanya vile ambavyo hapa basi unaambia wanafunzi wako wafanye, na utafanya waweze kuangamizwa. Master, tunafaa tutafute mabunduki tupigane na hao watu na mabunduki bwana.
You don't know.
Lakini master akamfahamisha, hujui nini ambacho kinaendelea. Akiko, mwambie nini ambacho kiliweza kuendelea.
あの時のことを話してや
お父様。
いいから話してやんなさい。
Sasa mtazamaji, hapo ndipo Akiko alianza kumhadithia jamaa wetu, akamfahamisha mwaka wa 1945
My brother,
bradhangu Toshio,
the one you saw murdered,
ulimwona akiwa kwenye wheelchair.
The nightmare of the night.
Kuna usiku fulani na ambao hapa basi mwaka wa 1945. Mtazamaji, na mimi nataka nikupeleke sasa kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Kumbuka mwaka wa 1945
Made me live that night with him a
tuliweza kuona hapa basi ile sword ikiweza hapa basi kupatianwa kutoka kwenye generation moja mpaka generation nyingine.
Generation.
Sasa area zenyewe hizo kwenye ile ceremony uswondi ulikuwa hapa basi unafaa kupeanwa. Ikumbuka hii ni story ambayo jamaa wetu anaandithiwa. Uswondi unafaa kupeanwa kutoka hapa basi kwa yule mzee mpaka kwa hapa basi generation nyingine. Nakumbuka kwenye mwaka wa 1945 huyu mzee sasa alikuwa kijana, alikuwa sasa mudhaka, yani alikuwa sasa kijana wa mamiaka 10 na
And Hideo
alikuwa anafaa aweze kupewa ule sondi, lakini bradhake huyu mzee yule gaidi kwa jina la Hideo akaweza kuinterrupt ile ceremony, akaweza kuchukua ule sondi, na katika harakati ya kuweza kuchukua na kuiba zile sondi ziliweza kupewa huyu Master Toru, akaweza kumkata kijana kwenye mgongo wake. Unaona? Huyu kijana ambaye hapa basi alikuwa anafaa peana hizi mosondi ni Toshio, yule kijana ambaye hapa basi tuliona ameweza kuangamizwa na yule gaidi kwa jina la Andio.
Grabbed,
Kijana wake anapeleka mosondi design kama hiyo,
cut him on the back.
Ndio aliweza kumkata Toshio kwenye mgongo wake design kama hiyo, na ndio maana umeona Toshio ameishi kukaa kwenye wheelchair.
The soldier
Sword moja ikaweza kuibiwa, Toshio yani Hideo akampiga babake risasi design kama hiyo, akaweza kumwangamiza.
shot cold blood. My grandfather cursed Hideo.
Mpaka akampea kijana wake Hideo laana.
He was
Do you want me to surrender the sword?
Hideo aliweza kumuua babangu na akaweza kumlemaza kijanangu Toshio. Sasa niambie, huyo mtu ndiye ambaye unataka tuweze kumpea huo sondi tusarende nani?
Never. Mpaka jamaa wetu akamfahamisha master hakuna vile ambavyo hapa basi unafaa kuweza kuwarudishia hiyo sonde.
This sword, with its equal, have been the soul of my family.
Akamfahamisha huu sondi unafaa hapa basi kukaa na twini yake yeye zenye zinafaa kuwa sondi mbili na ambazo zinafahamikana kama vile basi kupenda the equals.
I think I understand.
No.
Jamaa wetu akamfahamisha,
But I will teach you.
Naelewa kwa nini unasema hapa basi tusimpe zile sondi. Sasa tazama jamaa wetu baada ya mamiezi ya kufunzwa ile kung fu, cheki jinsi na ambavyo hapa basi nazikata zile mabambuni ambazo zilikuwa zinamshinda. Jamaa wetu Rick Murphy ameweza kuiva mpaya mbovu. Jamaa wetu ameweza kufunzwa hapa basi na huyu Master Toru. Sasa yeye amekuja kugeuka akakuwa ni mtu ambaye hapa basi ni hatari kubwa sana tena zaidi. Yani jamaa wetu Rick Murphy yeye amekuja kugeuka akakuwa ni mtu ambaye hapa basi abana ni machezo. Na kisha hatimaye basi zikuwa ni nyakati za usiku usiku, alikuja kuonana na kale kamanze kwa jina la Kiko, binti yake Master Toru. Akamfahamisha Vabarai,
You do okay for yourself.
Unaona sasa wewe ni msichana mrembo. Wewe ni msichana mrembo Vavarai.
A lot of things in this world.
Nimekuona hivi nikakuozea. Wachana na vile mtazamaji unaambianga demu amekufia. Jamaa wetu ameona kaka kamanzi akakaozea dogo brother mpenzi mtazamaji. Nimekuona hivi nikakuozea.
You don't seem to be bringing any trouble.
Unaona? Najua wewe ni mtoto wa master yangu.
Your sake,
Lakini nimekuona nikakuozea Vavarai.
I think he wants you to take them after he's gone.
Lakini manza akamfahamisha, unaona yule kijana anaitwa Kubo. Huyo kijana ananitakanga.
But my father thought that he wanted me as much as the sword.
Unaona?
The way Kubo looks at you, your father's right, but
Oh, Kubo anakutaka eh?
Zen.
Sawa sawa.
Give
Tena tuweze kubonga na yeye hiyo maneno.
pictures.
Kamanza akamwambia sasa, acha vile wewe umeniozea.
And then again, maybe he's just testing me. My father never does.
Mimi nimekuozea nikabaki mifupa. Nakutaka. Kamanzi kakaamua kwenda. We, usiende hivyo Babarai. Nipe kiss, nipe kiss, nipe kiss, nipe kiss. We Babarai, tulia, tulia. Mzae ako randa yetu mbaya nani? Mzae huenda na chungulia chungulia, unataka kunipiga kimunju hapa, ha? Nataka seme ni die just ya mwa. Wewe. Bana cheza. Jamaa wetu anataka kumalizia mambo ile zenye wezi. Lakini mtazamaji, nataka kutazama sasa zikuwa ni nyakati za usiku usiku. Master baada kuweza kuchomoka akamwacha jamaa wetu kuwa in charge. Nataka uweze kutazama nini ambacho kiliweza kutokea shasha. Jamaa wetu alikuja akafikishiwa ripoti. Rick!
Where's Sensei?
Sensei yako wapi? Master kwa wapi? Akiko ameenda.
When? How?
Akiko ameenda. Na master alikuwa ameweza kuacha hapo basi Honda kwamba na kuletea Akiko asiweze kutoka kwenye hii gate. Mwanzo huenda magaidi hapa basi wanamtarget, magaidi wake hindi huenda wanamtarget. Jamaa wetu kusikia Akiko ameweza kuchomoka, akasikia kubwa ndiye namba hapa basi alikuwa kwenye gate na kamwarau manzo aweze kuchomoka, akakuja sasa kuweza hapa basi kuweza kuonana na Kubo. Kubo, Kubo, Kubo. Inakuwaje? Ha? Unaachaje manzi yangu aende juu? Na nasikia kuna vitu namtakataka juu. Ha? Unatakataka manzi wangu juu. Ha? Unataka vita? Wewe, wewe. Umesahau vile nakupiganga? Eh? Unafikiri hizi ni majembe? Favara hii, hata mimi niweze kufunzwa. Wewe. Umesahau vile nakutandikanga nani? Eh? Umesahau vile nakutandikanga. Jamaa wetu majembe, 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 challenger, majembe. Jamaa wetu umesahau. Hata mimi tumeweza kufunzwa na master moja. Lakini mtazamaji, nataka uweze kutazama, kuna msaliti. Yule kaparu alianza kusaliti sasa kina jamaa wetu shasha. Yule kaparu aliweza kusaliti master, anataka kuiba ule sword shasha. Rrrr. Kaparu akakuja akachukua sword. Jiro kujaribu kumzuia Akaweza kurushanisha design kama hiyo. Huyu Kaparo nilikwambia mtazame ni msaliti. Lakini master alikuweza kufika right on time na akaweza kuwapepeta wale vijana wote. Vavara ye, wewe ni deputy wangu, sijawahi weza kufikiri hapa basi unaweza ukakuwa msaliti manzi. Unakuwaje msaliti Vavarai? Akakatwa design kama hiyo. Msaliti anafaa aweze kuangamizwa. Jamaa wetu ndio namba hapa basi, wakati na realize kwa mara kwete kuna wasaliti ila zenye wezi, kuna wasaliti ila zenye wezi manzi. Betrayers. Kaparu aliweza kujaribu kuweza hapa basi kumbetray Master. Master Koru, Master Toru ina maana. Na watu basi naye kukuja kutazama kale kijana kwa jina la Jiro kameweza kupata mbaya mbovu na Kaparu manzi. Oi.
No worry.
Jiro.
Yeah.
No worry manzi. Lakini mwataka kumfahamisha manzi, wewe ni warrior. Wewe ni warrior.
There.
Kama si wewe ulimsubaisha, huenda yeye hapa basi angeweza kufaulu kuchomoka na urusundi.
Be all Take care.
Wewe Jiro, wewe ni warrior manzi.
Very well.
Kakachukuliwa na Akiko, yani na akina kubwa na Akiko design kama hiyo, kaweza kwenda kutibiwa.
And then what? You're all crazy.
Jamaa wetu kawafahamisha nyinyi wote mko crazy. Inakuwaje mnakaa hizi zenye wezi na mausuondi? Namwambia master uweze kutafuta bunduki tuweze kupigana na watu. Sasa ona, mpaka wanafanya watu wako wakuwe wasaliti. Tutafute bunduki tumalize hao watu. Jamaa wetu aliweza kukasirika na kuweza hapo basi kuchomoka kurupande basi kule kule kwenye territory zake master, na kisha hatimaye akakuja kujisunda area zenyewe hizi shasha kivyake shasha. Ameweza kuona kina master kuna vile ambavyo hapa basi wataweza kununua mabunduki. Jamaa wetu akaamua aweze kuja kuturia area zenyewe hizi hapa basi akiwa peke yake. Lakini kwa maturia design kama hiyo basi akiweza kuja kusukumia kamnyweso, alisikia anabishiwa pale mlangoni. Nani huyo?
Me, Akiko.
Lakini ni kale kamanze kwa jina la Kika manze. Kale kamanze kenye nambako hapa basi wameozeana na kenyewe. Ndiko nambako hapa basi kakoira zenye wizi. Wewe. Sasa umenimiss, umekuja era zenye wizi. Si last time ulisema ati mzaa yako randa yako. Ha, basi. Leo umekuja territory zangu utaniambia sasa mzaa yako wapi hapa? Leo achana kisi. Wachana na kisi na ambayo ulikataa kunipea.
Shida.
Leo lazima kieleweke.
Still waiting. 37 years.
What do you think?
Try not to think. Want a drink?
Mm-mm.
Alright. Jamaa wetu basi akaweza kujisukumia kamnyoso design kama hiyo.
So,
Na akamuuliza manzi sasa, nini nimekuja era zenye wezi?
vacation or what?
Unataka yani unanitaka eh?
The years I
Lakini kama akamfahamisha,
ruined my mind.
mimi nataka tuweze kurundi na wewe
Because I brought him back.
kwa babangu mwanzo. Babangu pia yeye mwenyewe angetaka uweze kurudi, na mimi vile vile, mimi kama mtu wako, yani naweza taka hapa basi uweze kurudi.
Didn't want any.
Your dad say that? Yoshida, he sent you to get me back?
He did.
Alright. Jamaa wetu naona sasa hapa basi anataka Kamanzi kaweze aweze kuwa na Kamanzi kaweze kuwa na mwana na yeye waweze kurudi. Yani Kamanzi kanataka waweze kuwa na mwana jamaa wetu hapa basi waweze kurudi kwake Master Toru. Lakini mwana anamfahamisha baba, tukae hapa tutulie area zenye wezi sisi wawili, na kisha timu ya Maso akakuja kupewa na kimoja design kama hiyo. Ewe mambo area zenye wezi maweza kuchacha dogo, brother mpenzi mtazamaji, mambo area zenye wezi imeweza kuchacha mbaya mbovu, lisingeweza kuonyeshana hapa mtazamaji, sorry, mtaliwia radhi hapo. Lakini basi jamaa wetu Rick Murphy akaweza kumchukua mwanzo wake design kama hiyo. Baada ya kufurahia pamoja, wakaweza kukuja area zenye wezi hapa basi kuweza kujibamba na kujinice manze.
Hii basi ni baada ya kujibamba, baada ya kujinoaza, baada ya kusikia mzuri, ndugu brother mpenzi mtazamaji, waliamua wakuja area zenye uwezi hapa basi kuendelea na sherehe. Walikuja na ambao hapa basi area zenye uwezi wakapata kuna sherehe na ambazo zinaendelea area zenye uwezi. Jamaa wetu Rick Murphy na kale kamanzi ka jina la Akiko washakuwa wapenda nao, washakuwa wapenzi, washakuwa kitu kimoja, washakuwa sasa ni mtu na mtu wake. Kuna sherehe na ambazo zinaendelea zenye wezi na kuna kelele mingi sana tena zaidi na ambazo ziko kwenye zile sherehe, huku basi wakijibamba design kama hiyo. Jamaa wetu Rick Murphy na kale kamanzi kwa jina la Akiko. Unaona? Wanaendelea yani watu wa area zenye wezi ni kujibamba tu, ni mtindo wa kujibamba dogo brother mpenzi mtazamaji. Nami ni kufahamisha tu kinagobaga kuna watu ambao hapa basi wameweza kukafuata haka kamanzi, wanataka kukateka nyara zaidi ni magaidi wake Hindio, magaidi wake Hindio, magaidi wake Hindio, wanataka hapa basi kuweza kukateka haka kamanzi nyara manzi. Jamaa wetu yeye anafikiria wameshikana na manze tu, hana habari manze ameweza kuwachupana wa nyuma na manze ameweza kutekwa nyara na magaidi wake Hindio. Mwanzo kunataka kuweza kumtumia manzi wetu Akiko, waweze kumtumia akiwa kama vile basi kipenda mateka, ndiposa yule mzee kwa jina la Toru aweze kupeana ule usundi, ndipo aweze kurudishiwa mtoto wake. Jamaa wetu anajaribu kuitana Akiko, lakini wapi? Akiko, Akiko manze, Akiko uko wapi? Akiko, Akiko, Akiko. Lakini jamaa wetu kuweza kuchomoka kurupana wa nje chaka maneno. Jamaa wetu kuchomoka kurupana wa nje aliweza kupatana na nani?
But I know it can. Look up there.
Aliweza kupatana na Ando, gaidi wake Hindio, akamfahamisha angalia upande wa juu nani Sniper wako hapo wengi sana tena zaidi, wamemulika kichwa yako hivi.
Rifle in his with a knife.
Na nimefurahia sana kusikia ati huyo tumeteka nyara si kama mtu ka one night stand. Huyo ni girlfriend wako kumbe, unampenda eh? Nice one.
Got a chance.
Jamaa wetu anamwambia kama ni kuteka mtu nataka kuteka mtu nyara, nichukueni mimi bwana.
Now
Lakini jamaa wetu anafahamishwa Vavarai.
One
Unafikiria sasa Master Toru eti anaweza kapeana usoni eti njoo wewe umetekwa nyara? Wewe kwenda huko. Tunahitaji manzi wako Akiko, najaribu kufanya anything upigwe risasi ukufe nani.
Equal.
Sasa jamaa wetu alikuja kufikishia master report ikamfahamisha Vavarai ye. Unaona brother yako Indio ameweza kumteka nyara mtoto wako.
No way.
Tunafaa tuweze kupigana na wao. Lakini master akamfahamisha, nitaenda mimi mwenyewe. Wameweza kumteka nyara kijana, yani binti yangu eh. Wameweza kumteka nyara Akiko eh. Bas. Hata huo usundi mwingine na ambao wako nao nauhitaji sasa. Nahitaji mtoto wangu, nahitaji usundi na ambao hapa basi ako nao, na pia yeye namhitaji akiwa nimeweza kumwangamiza. Kama aweze kaacha mtoto wangu aweze kutembea kila mahali na ambako anataka kutembea kwa amani, nafaa kuweza kumwangamiza. Na kwa master basi aliweza kuchukua mishare, akaweza kuchukua ule soni na kisha hatimaye akaweza kuchomoka. Ameamua kwenda Mansuru, kwenda kwenye territory zake Hindio, kwenda kumkuta mpaka katika kijana kwa jina la Jiro. Jiro yani kanamfahamisha Vavarai,
先生、僕も一緒に行きます。
nataka kwenda na wewe master. Lakini master akakafahamisha Vavarai, baki kuweza kuchunga nyumbani hapa kwetu.
先生。
Wewe Jiro,
よし。
wewe ni wewe the next master. Wewe ni wewe next master. Wewe ndiye namba hapa basi nimeweza kukuachia hapa nyumbani uweze kuchunga. Wacha mimi niende nikakabidhiane na hii ndio namhitaji. Jamaa wetu anamchungulia master, master akiweza kuchomoka design kama hiyo manzee. Sasa mtazamaji, kwenye territory zake hii ndio nataka uweze kutazama vile na ambavyo mambo yanaendelea, na unaona kila mahali kuna makameras, kila mahali kuna ma CCTV cameras zimeweza kumulika na watu hapa basi wako area zenye uwezi kuweza kuwekea huyu master ulinzi, wako area zenye uwezi kumwekea hapa si huyu hii ndio ulinzi, na unasikia hii ndio yeye ni Yakuza akikwa kwa area zenye uwezi ameweza kutekwa nyara, wameweza kumweka area zenye uwezi kukafahamisha Toru Izidi uweze kusarenda huo uzondi ama tuweze kuangamiza binti yako. Musyoka akiwa area zenye wezi anapiga piga maraundi, alisikia kuna mafuti steps, alisikia kuna mtu ako area zenye wezi, na kwa hivyo hapa basi Musyoka akaamua kuja kuchungulia aweze kuona nini na ambacho kinaendelea area zenye wezi. Anasikia kabisa kabisa kuna mtu. Nice one. Nani ako area zenye wezi? Musyoka. Sikia nduru alipiga. Sikiza. Musyoka aliweza kupiga nduru moja safi. Musyoka alipiga nduru akatolewa design kama ya kuwa amedungwa na usondi. Kipragati akaweza kusikia. Wewe Avande. Avande, unasikia maneno yanaendelea huko? Avande. Kuna maneno yanaendelea huko, Musyoka ameweza. Avande, Avande, kitu gani aliweza kupigwa mshale? Ndugu brother mpenzi mtazamaji, Master Toru ako area. Oi! Huyu mwingine naye akaweza kupokea mshale yake na huyu mwingine pia mshale wake. Master Toru ako area. Hapo sasa ndipo masunja walikuja kuja. Aya. Avande.
緊急非常
Emergency afande, emergency.
非常警戒。
We are under attack. Emergency afande manzi. Sasa cheki mapolisi na ambao hapa basi waliweza kuchomoka, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Cheki mapolisi na ambao hapa basi waliweza kuchomoka na ambao hapa basi wameweza kuweka ulinzi zenye wizi. Zaidi si mapolisi? Ah ah. Magaidi wake huyu kijana kwa jina la Hindio. Magaidi wake huyu mudhee kwa jina la Hindio, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Akaweza kufikishiwa ripoti akasema, fikeni area zenye wizi, muweze hapa basi kumake sure kama nakati hapa basi muweze kumcapture. Huyu anatolewa juu design kama ya chini. Afande, hapa naona mambo ikiharibika afande. Huyu gaidi na uoga akakuja kushuta. Gaidi na uoga. Gaidi anashuta lakini hamuoni. Hamuoni Master. Master Toru, Sensei Toru ako mtaa. Master Toru ako area zenye wizi. Wewe, wewe. Alipata usoni design kama ya dogo brother mpenzi mtazamaji kuwa na kando. Masonja area zenye wizi wanapatwa moja baada ya mwingine. Kama huyu ameweza kutulia anakula githugu ndugu brother mpenzi mtazamaji area zenye wizi. Lakini akapitwa na yeye design kama hiyo. Master Sensei, Master yani Master akakata CCTV design kama hiyo, akajua kumedhukwa. Master Toru ako ndani, ako ndani ya building. Master Toru
奴らが来ました。
ashaweza kuingia kwenye hili building.
決着をつけに来たんだ。
Akasema bas, mbradhangu amekuja sasa tuweze kusettle hii maneno kama wanaume. Master akakuingilia sasa na style za kininja. Yaitwa Master Toru. Huyu sasa ni sensei. Sensei ina maana basi master. Akakuja basi kwenye arena. Unaona nyumba iko mpaka na arena ya hapa basi, yani ukipenda ya muziki na vitu zingine kama hizo. Nyumba iko na kakitu ka stadium kadogo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Afande, magaidi wako area zenye wizi, magaidi wawili wanachungulia tu. Wameweza kusikia Master Toru ameweza kufika ndani ya building, ha? Na wako area zenye wizi kuweza kumake sure kama na hapa basi wameweza kumpata. Lakini ilifahamishwa tutoke, tutoke, tunaambiwa tutoke, twende tukaangalia sehemu zingine, hayuko hapa. Lakini master aliwaita, akaweza kupiga keys za piano, akaweza kupiga keyboard na magaidi wakasikia, wakajua bas, hii kazi iko hapa eh, hii kazi iko hapa babai. Was ako hapa, ako hapa, ako hapa, ako hapa, tushoot, tushoot nani? Waliweza kumimina marisasi ile zenye wizi, check maneno. Magaidi waliweza kumimina marisasi ile zenye wizi, check maneno, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Marisasi wakaona mishare, bas, ako hapa, ako hapa, ako hapa. Marisasi mingi mingi, wakajua bas amekufa.
Amekufa huyo. Lakini Master Ninja Stars akaweza kuwapata Ninja Stars na kisha hatimaye hapa basi akaweza kuangamiza, na kisha Master hapa basi akaendelea hera zenye wizi basi ni mbio mbio kuelekea mahali na ambako hapa basi Hindi alipo. Master yuamtaka Hindia. Masonja wakaweza kumuona Master na kisha Master akakuja na akaweza kujificha hera zenye wizi. Lakini nataka uweze kutazama ndugu brother mpenzi mtazamaji, mwanzo jamaa wetu Rick Murphy alikuja kumsaidia Master. Master akamwambia kuja kijana yangu, kuja. Kijana wetu Rick ashaweza kukuingilia hera zenye uwezo kuweza kumsaidia Master Toru. Jamaa wetu kwenda kupiga marisasi zimeweza kuisha. Aya. Jamaa wetu marisasi zimeweza kuisha. Lakini jamaa wetu kwenda kupigwa marisasi, kwenda kukamatwa. Cheki jinsi na ambavyo hapa basi huyu gaidi aliweza kufanyiwa. Gaidi?
あなたを殺すわ。
Hakika namfahamisha hindi babangu ataweza kukuangamiza nani?
どちらかがして
Lakini ndio namfahamisha. Ukweli kwa maneno ni kwamba kwa timu moja wetu lazima kufe. Either mimi ndio ama Master Toru.
を迎えるよ。
Lazima mmoja wetu hapa basi aweze kukufa leo hii. Wacha niende ni change. Nipate nzuri ya kuweza hapa basi kuwareceive wageni wetu. Magaidi huku basi wanaonyeshwa hapa basi moto na kida jamaa wetu Murphy, Rick Murphy wakiwa na Master Toru the Sensei. Master, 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 chunga Master hapa basi hili zinaweza kuna marisasi, lakini yule jamaa akapata mshahara design kama hiyo kuonwa kanda. Yuto Master Toru the Sensei. Jamaa wetu akaona haja, ndio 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 ndio, wengine ndio ndio ndio, left right center. Oh. Jamaa wetu akaamua kupanda upstairs mbio mbio. Jamaa wetu akaweza kupanda hapa basi to the next, to the next, to the next flat. Master na yeye kwa ile zenye wizi amekula, amejificha kininja hujawaiona. Magaidi kupita, Master kaweza kupita. Huyu abana mchezo ikikuingilia sasa, mdogo brother mpenzi mtazamaji, ni mambo ya kujificha. Magaidi wako area zenye wezi kibao. Jamaa wetu kwenda kupatana na gaidi na kisha jamaa wetu gaidi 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 gaidi. Mimi nimefunzwa bushinda nani? Nimefunzwa bushinda na Master Toru nani? Bwana cheza na mimi. Akaona wengine wako kwenye elevator, akamuweza hapa basi kumpea master signal. Hey, akamwambia wanakuja, wanakuja na elevator, wangoje hapa kwa elevator. Magaidi kufika kwenye elevator, kufika hivi wamengojewa, wamengojewa, wamengojewa na Master Toru. Wengine kujaribu kufikia elevator, lakini wapi, elevator shaweza hapa basi kuchomoka. Kufika upande wa juu, jamaa wetu na yeye amewangoja vile vile. Magaidi wanaonyeshwa combination moja dangerous sana tena zaidi hapa basi ya Master Toru na jamaa wetu Rick Murphy. Amengoja. Master amengoja. Wewe ni jamaa wetu nani wewe? Tulia Master. Karibu Master aweze kumkata jamaa wetu. Mchunge sana tena zaidi, kuna magaidi na ambao hapa basi wamejaa area zenye wizi chungu nzima. Magaidi wanajaribu kuvamia ile vault, lakini hapa basi imeweza hapa basi yani ishaweza kufungwa. Na yeye hindi alikuja kabadilisha suti akamvalia transition, akajua huyu Toru bradhangu ataweza kukuja ile zenye wizi, na akakuja akachukua moja kati ya zile mausundi kwa jina la The Echoes, akasema wacha kuje, atapata nimeweza kumgoja. Master kuona magaidi ni wengi, akawatupia Ninja Stars. Magaidi kukuja waoni magaidi era zenye wizi wakaweza kupata jamaa wetu, naye akaweza kuwafitiria marisasi design kama ya we mbele. Hii ndio ako area zenye wizi amewangoja.
来たようだな。
Master kamfahamisha Bavarai, nimengojea sana tena zaidi tukuweze kupatana kwenye kitu Kwenye a fight to the death, mwenye namba ya tabaki aweze kubaki na usundi.
があっても日本一花は日本とあんたは名誉のために死ね。
Lakini ndio akamfahamisha Vavarai, mtakuwa virahisi na sondi zitakuwa zangu.
海だろう。
Mpaka imagine hii ndio akasema, ambieni masonja waache kutafuta, waambie tushaweza kupata mwenye namba tulikuwa tunatafuta. Call of the alert. Avande, tulieni, tushaweza kupata mavuzi wote, tushaweza kuwapata. Tulieni muende mahali mnafaa kukua. Bas. Sasa ikabaki sasa ni kitanzi baina ya Master Toru na bradhake kwa jina huyu gaidi kwa jina la Hindio. Ah? Ah. Sasa hii ni vita ya mabrothers na wote wanatumia ule usondi kwa jina the Hikuza. Hizi sondi mbili zinafaa kuwa hapa basi na huyu huyu Master Toru. Ndio akaweza kumchukulia maposition Master Toru. Shasha Master Toru naye akamfahamisha Vavarai, twende shasha wewe, tuendelee na vita. Na unaona kule Rutekando hano ameweza hapa basi kukanda kamanze ketu wa kiko. Ando yule gaidi wake Hindio ameweza kukanda kamanze ketu wa kiko. Vavaraye, wewe nitakuua vibaya wewe. Ah? Unajua mimi ni master, najulikana kama naitwa Sensei Master Toru. Ah, na wewe brother wewe si mchache. Nice one. Challenger. Challenger. Hizi si majembe. Hizi ni mavisu ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hizi ni mavisu. Hapa kuna cha majembe. Mavisu. Wewe. Ah, mavisu. Mavisu. Lakini Ando aliweza kumpiga risasi hapa basi kipena Master Toru. Lakini brother yake aliweza kukasirika Fabia. Unapiga brother yangu risasi namna gani wewe? Kamanze kaliweza kusikia vibaya sana tena zaidi kuwa na babake ameweza kupigwa risasi. Lakini mpaka yule Hindi kuweza kufurahia. Brother yangu. Nilikuwa tu nataka tuweze kupigana hapa basi a fight to the death. Sikuwa na expect huyu mjinga ataweza kukupiga risasi. Nilitaka niweze kukuua mimi mwenyewe. Ni unfortunate na kwa hivyo nipe huzuni. Lakini jamaa wetu Rick Murphy akamfahamisha Vavara ye, hiyo ni unfair. Umempiga risasi na mimi
Come and get it, asshole.
siwezi nikakubali hapa basi uweze kwenda na usundi. Kama unataka sundi, kuja tupigane mwanaume kwa mwanaume. Nataka tuweze kupigana. Sasa jamaa wetu alikuja kupigana na huyu na hii ndio unasikia, hii ndio ni Yakuza. Jamaa wetu alikuja kupelekwa mbio nani? Jamaa wetu alikuja kupelekwa mbio na ndugu brother mpenzi mtazamaji. Katakatwa. Jamaa wetu katakatwa. Jamaa wetu kaona huyu jamaa bana machezo nani? Huyu jamaa cheki na mtu nani? Wanapigana vita na ambayo hapa basi haina plan. Oi. Mpaka indio hakuwa na expect jamaa wetu anapigana vita ya namna hii. Hii sasa ndio vita ya kitradition ndugu brother mpenzi mtazamaji. Alikuwa na expect watapigana vita ya kikung fu, lakini amekuja kupata vita ya kitradition, pana juu ya meza, mara chini ya meza, mara kwa roof, mara chini, mara kwa veranda, kila mahali, vita ya kila mahali. Jamaa wetu anampigisha vita na ambayo hapa basi ina plans kwa viti, kwa sofa, kila mahali, everywhere. Yuto Rick Murphy, majembe, majembe, challenger, challenger, challenger. Nani huwezi kuni napigana mpaka bazi wa onyato nani kimbilia usoni, ameona huyu jamaa anaharibika kikuingilia. Sasa hapa basi ni upande wa majembe. Ameona jamaa wetu Rick Murphy ikifika ni upande wa majembe ameharibika vibaya sana tena zaidi. Jamaa wetu kwa naye huyu jamaa akipata usondi anakuwa ni moto fire bini kirembe nani. Kuja hapa. Oh. Sasa wewe wacha nikuonyeshe vile ambavyo cheza. Jamaa wetu aliamua kumpigisha shock. Jamaa wetu Rick Murphy akaamua kumpiga huyu gadhe shock shock. Twende vile unanipeleka, nataka uende hapo, twende twende. Hii ndio ana habari, napelekwa mahali kuna stima nani. Jamaa wetu akamwambia bas, akachukua stapler na kisha akamstepa kwenye uso. Vavarai ye. Wewe unanistepa kwenye uso kwani nimekuwa karatasi Vavarai? Jamaa wetu akaamua kumpiga shock. Jamaa wetu akaamua kumpiga shock. Leta mkono hapa. Toa malaria, toa diarrhea, toa kila kitu, nataka utoke magonjwa yote. Ameweza kupata shock na kisha jamaa wetu akakuja kuchukua sondi. Jamaa wetu akapasua kichwa design kama hiyo. Jamaa wetu aliweza kumpasua yule Hindu kichwa, akaweza kumuona kanda. Hii ndio Yakuza kitu gani nani? Hii ndio kitu gani mpaka master kuweza kuamini manzi. Master alikuwa ana expect kuona brother yake, lakini jamaa wetu ndiye alichomoka akiwa uhai, mpaka master kuweza kuamini manzi. Master hakuweza kuamini dogo brother, mpenzi mtazamaji, jamaa wetu ameweza kumpepeta Hindio. Jamaa wetu basi ameweza kumpepeta Hindio design kama hiyo, akaweza basi kumrudishia master zile mausondi kwa jina la The Echoes. Zile mausondi zote kwa jina la The Echoes zikaweza kurudishwa kwake master, Toru mwenye namba hapa basi anafaa kuwa na zile musondi, akakuwa basi ameweza kumwangamiza hapa basi. Ndio ni kuisha maneno ando vile vile ni kuisha maneno, wakakuwa basi wameweza kuangamiza wale magaidi wote, dogo brother mpenzi mtazamaji, na zile musonde kwa jina la The Echoes zikarudi kwake Master Toru, zikiweza kurudi kwake Master Toru design kama hiyo, ashaweza kufanya revenge, ashaweza kupata bibi vile vile jamaa wetu Rick Murphy akakuwa basi ameweza kufanya kibarua moja safi sana tena zaidi, huku basi akifanya kibarua moja safi dogo brother mpenzi mtazamaji, design kama hiyo hapa basi na maana kichekeno na picha right. The Challenger, dakika ni za mwisho mwisho. Na hapa basi, ikiwa hapa basi ni dakika za mwisho mwisho, dogo brother mpenzi mtazamaji, ningetaka hapa basi kukuweza hapa bishini kukuisha kukutakia mwaka wa 2026, mwaka namba hapa basi umeweza kujawa na baraka, mwaka namba hapa basi utakuwa umejaa mafanikio. Otherwise, picha letu The Challenger, dakika ni za mwisho mwisho. Akarishi ni wako Mashtundia DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ma Studio. The Challenger ni mwisho mwisho. Ha, mardadi.